Na wote wanaonisikiliza. Imekuwa ni muda ambapo tulikuwa tunaendelea na masomo yetu katika kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka, ambacho tunajifunza tuweze kuona mambo mengi ambayo yamefichwa pale ndani, ili tuweze kukielewa na tuweze kujua jinsi ambavyo Mungu alitaka watu wajue kuhusu yeye. Na hasa tulifika katika sura ya 8 ambayo tulikamilisha, na uliona vile mainzi yalikuja kule katika Misri na ikaweza kuleta shida sana katika nyumba ya Farao na kwa watumishi wake, hata kwa nchi yote kwa jumla. Kwa hivyo kulikuwa na shida mingi sana, mpaka akaenda akamuita Musa akamwambia, njoo mwambie Mungu atuondolee hii mainzi kwa sababu yamekuwa hatuna nafasi tena, na unajua mainzi huwa ni machafu sana. Kwa hivyo alipomwambia Musa, Musa alimwambia, lakini siwe unataka kutudanganya alafu ukatae tuondoke twende tukamtolee Mungu wetu dhabihu kama ilivyo. Kwa hivyo akamwambia, nenda umwambie Mungu wako atuondolee hiyo. Na basi Musa akatoka na akaenda mpaka akamwambia Bwana, naye Mungu akafanya kulingana na neno la Musa. Basi Mungu akaondoa mainzi wale wabaya waliokuwa kule katika nchi ya Misri kwake Farao na kwa watumishi wake na watu wake wote. Hakusalia hata inzi mmoja. Farao akaufanya moyo wake kuwa tena mgumu mzito mara hiyo nayo, wala hakuwapa ruhusa hao watu waende zao. Kwa hivyo wapenzi, tunaona Farao ni mtu mzito sana, ni mtu mgumu, lakini tumeelezewa ya kwamba ni Mungu anafanya moyo wake uwe mgumu namna hiyo, ili Bwana aweze kujithibitisha na waweze kutambua ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo wapenzi, tuangalie ambaye ni sehemu hii ya 5 katika sura ya 9, tauni ya 5, yaani magonjwa ya mifugo kwa wanyama. Tukiangalia hapo tutaona ya kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao, umwambie Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Mungu bado anaendelea kutumana kwa Farao, na Musa ameambiwa aende huko aombe ruhusa watu wa Mungu waweze kwenda kumtumikia. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, basi Mungu anatoa onyo, anamwambia nenda umwambie Farao, asipotoa hiyo ruhusa na aendelee kuwafinyilia, ni nini kitatendeka? Anamwambia, tazama mkono wa Bwana ujuu ya wanyama wako na mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana. Kwa hivyo sasa, wakati huu unaona ya kwamba Mungu anaingia upande wa wanyama na mifugo yao katika nchi ya Misri. Ameachana na watu kwa wakati huu. Sasa anataka mahali wanapata riziki zao kutokana na nyama na punda, wale wanaowafanyia kazi watu wa Misri na usafirishaji, na ngamia vile vile wanaotumika kwa usafiri wao wenyewe kule ni jangwani, na vile vile ng'ombe wanaowapa maziwa na nyama, na kondoo ambao vile vile wanawapa manyoya na vile vile wanawapa nyama. Mungu ameingia katika hao ili aone roho ya Farao itakuwaje kuhusu wanyama. Kwa hivyo na farasi vile vile hawakupewa nafasi, farasi walitumika wakati wa kwenda vitani. Kwa hivyo sasa Mungu angalia, amewafanya sasa hakuna kazi itakayoendelea katika Misri, kwa sababu wakati wanyama wale hawafanyi kazi, hakuna usafiri, hakuna majeshi itapigana kwa sababu farasi ndizo wanatumia. Hakuna watu watatoka mahali hapa mpaka kwenda kiwango kingine kwa biashara kwa sababu wanasafirisha vitu vyote kwa ngamia. Hakuna chakula, hakuna maziwa yatakuwa katika nchi, na hakuna vile vile ng'ombe watakaolima, ambao dume ndio walitumika sana katika hali ya kulima kule ni kando kando ya mto Nile, na vile vile kondoo ambao walikuliwa sana katika nchi hizo nyakati hizo, na manyoya yake hazikupatikana. Yaani sasa ufukara umekuja kwa njia nyingine. Kumbuka walikuwa na mainzi na vile wamekuwa na shida na uchafu mwingi na magonjwa kama yale mnaita kolera ambayo huletwa na mainzi na mengineo. Sasa ni wanyama Mungu ameangalia katika sehemu hiyo, naye ataka kuwaleta utesi wake kwa hawa watu wa Misri ambao ni vichwa vigumu. Kisha Bwana Atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote kwa wana wa Israeli. Yaani, nataka uangalie muujiza wa Mungu. Wakati Mungu anatenda, na nilikuambia kitu cha muhimu, na nataka uendelee ukifahamu ya kwamba kitu cha muhimu ni kujua Mungu ni roho, na roho yuko kila mahali. Hawezi kuwa mahali moja kwa muda moja, anakuwa kila mahali. Kwa hivyo ana uwezo wa kutenda kila jambo analotaka wakati wote, na vile vile anaweza kutenganisha, kama neno la Mungu linatuambia upanga wa Mungu hutenganisha hata mafuta na nyama na mifupa namna hiyo. Kwa hivyo wapenzi, nakwambia nini? Sasa Mungu anasema kwa wana wa Israeli wanyama wao hawataguzwa, hawataguzwa na haya madhara ambayo yamekuja. Hii tauni ya tano haitawaguza kabisa. Hebu fikiria ya kwamba jirani yako ni mtu wa Misri na huyu Mwibrania mnakaribiana pale katika Goshen, lakini wanyama wako wanaathiriwa, wanakufa, lakini wa huyu mtu wa Israeli hawaguzwi, wako hai kabisa na wanaendelea na kazi. Mungu akatenganisha, na ndivyo Mungu anasema, anatufundisha ya kwamba ati wakati wote atatenganisha watu wa mataifa na watu wa Mungu, hawatakuwa sawasawa. Watu wa Mungu watakuwa na ulinzi wa ndani zaidi kuliko watu wa ulimwengu, kwa sababu neno la Mungu linatuambia wenye haki wataishi kwa imani. Kwa hivyo wakati tuna Mungu wetu na tunamwamini, lazima tunaishi na tutakaa vizuri. Na ndipo unaona wakati ambapo watu wamekataa kumfuata Mungu na kanuni zake na kula jinsi Mungu ambavyo ametueleza tufanye, unaona ya kwamba watu wengi humalizwa na mambo mengi, lakini ukifuata kanuni ambazo Mungu ameweka na ufuate amri zake na sheria zake, basi mambo huwa rahisi, kwa sababu wewe hauna mambo mengi ambayo inakukimbiza kimbiza. Kwa hivyo wapenzi, angalia muujiza huu. Ni muujiza ambapo jirani wanyama wake wanakufa na wako wanabaki hai. Kwa nini? Kwa sababu unampenda Mungu. Na sasa ndio naona ya kwamba Mungu aliweza kuongea na Musa akamwambia, nenda umwambie Farao kutakuwa na huo utofauti na atauona, kwa sababu kama Farao hangeambiwa hivyo hangeweza kuelewa utofauti, kwa nini ng'ombe za Waibrania na farasi zao na punda ziko hai na nini na zake zinakufa. Lakini tayari onyo lipo na amelisikia. Kwa hivyo wapenzi, naye Bwana ataweka muda, akasema kesho atalifanya jambo hili katika nchi. Akampa muda wa kufikiria kama anaweza geuka, yaani masaa 20 hivi ama masaa 24, kwa sababu anasema kesho hatafanya saa hizo. Amemwambia Musa, nenda umwambie kesho ndipo atakavyotenda hivyo. Kwa hivyo wakati wote Mungu akienda kutenda jambo, yeye huwaonya watu wake. Wakati shida itakuja katika nchi, Mungu huwa ametoa onyo. Mungu hawezi tu kuja kufanya kitu mara moja na kuwaumiza watu bila kutoa onyo. Mungu hutumia manabii na watu wake kuja kuelezea watu kutakuwa hivi na dunia itakuwa hivi. Ijapokuwa siku hizi wapenzi, kumekuwa manabii wa uongo, lakini mtawatambua kulingana na matunda yao. Kwa hivyo mtawaelewa tu wale wanaotoa uongo. Kuna mambo mengi yameleta shida sana katika nchi tofauti na katika dunia kwa ujumla, lakini Mungu alinena juu ya haya. Lakini watu wa Mungu wangalipo, bado wapo na wanakuja vizuri na wanaeleza mambo ambayo Mungu anaenda kutenda. Jambo la muhimu ni ufahamu ya kwamba hata wakati dunia itadharau na idharau mambo ya Mungu na kila kitu na ichukie watu wa Mungu, kwa sababu lazima tuchukiwe, hata Yesu alichukiwa. Kwa hivyo wakati watu watachukiwa namna hiyo hiyo, nakuambia ya kwamba ujue Mungu angali na watu wake. Na niliwakumbusha juzi nikawaambia hata wakati Elijah alisema ya kwamba ni yeye pekee amebaki, Mungu alimwambia kuna wengine 7,000 ambao wewe hauwajui, lakini mimi nawajua. Nikakwambia hata Obadia katika meza ya Ahabu alikuwa anatoa chakula pale, kulikuwa na wengine 100 walikuwa wamefichwa kwenye pango. Kwa hivyo Mungu hakosi watu wake wakati wote, hata ukiona dunia iko namna gani, Mungu bado ana watu wake ambao wanampenda na wanatenda kadri ya mapenzi yake, na ndipo unaona dunia bado inasimama. Lakini kama Mungu hana watu wake, dunia hii ingeshamalizwa, angeshamaliza kabisa. Lakini kwa sababu ya watetezi ambao kila siku wanakesha wakiomba, hawa watu ndio wamefanya dunia iwe hivyo tunavyoiona. Basi Bwana akalifanya jambo hilo siku ya pili, na wanyama wote wa kufugwa wa Misri wakafa. Wanyama wote wa kufugwa wa Misri wakafa, hakuna aliyesalia.
Katika nchi ya Misri, punda, farasi, ng'ombe, kondoo, wote ng'ombe walimalizwa, wote walikufa. Hebu angalia nguvu za Roho wa Mungu zilienda katika kila boma na zikaweza hawa wanyama wote wakafa, na hakuchagua ni gani bora iwe tu ni ya Wamisri. Na walipomalizwa namna hiyo, wote walikufa katika nchi ya Misri. Lakini katika wanyama wa wana wa Israeli hakufa hata mmoja. Hiyo ni kusema nini? Watu wa Mungu watasitiriwa. Vitu vya watu wa Mungu si vya kuharibiwa ovyo ovyo. Ni vitu ambavyo vitadumu na vitakuwa ni faida kwa ulimwengu, kwa sababu mbegu ya Mungu ndio hurudi inaokoa ulimwengu wakati kuna shida. Kumbuka wakati wa Yusufu alipoenda Misri, aliwaambia miaka 7 ya njaa, lakini miaka 7 basi kutakuwa na riziki na watu wataweka hicho chakula. Na huyu Farao akawa na ufahamu, akamwambia Yusufu, fanya hiyo kazi kwa sababu wewe ndio unaelewa. Yeye hakuelewa ya kwamba ati Yusufu alikuwa ametumwa na Mungu kwa wakati kama huo. Kwa hivyo wapenzi, kwa sababu mtu wa Mungu akiwa mahali mambo yataenda vizuri. Lakini ikiwa mtu wa Mungu hayuko mahali, wingu la baraka na wingu ambalo linaleta amani na wingu ambalo linaondoa hali ya wizi wa mali ya taifa na mengine na mali ya watu binafsi, hilo wingu huondoka. Na wingu likiondoka, nchi huingia katika ufukara na wizi na kutokuaminiana, na mambo mabaya yanaanza kutendeka. Ni sharti kuwe na mtu wa Mungu katika kila sehemu. Hata katika serikalini Mungu anaweka watu wake ambao wanahusika katika mambo ya hesabu, mambo ya ukulima, mambo ya mengine. Uvuli huo wa Roho Mtakatifu huweza kutenda kazi mahali walipo. Lakini ikiwa ni watu wa mataifa peke yake, basi unajua hao ni nyakua nyakua, na basi inakuwa namna hiyo, kwa sababu hawajali juu ya mwingine, wanajali nafsi zao wenyewe binafsi. Ni vizuri kuwa na wale watu ambao wanamuogopa Mungu, kwa sababu wakimuogopa Mungu mambo mazuri inaendelea. Kwa hivyo wakati huu naona wanyama wote waliisha. Watu wa Misri hawakuwa na mtetezi, kwa sababu Farao ambaye angekubali afanye yale mambo Mungu anayotaka na alikuwa amefanywa moyo wake kuwa mgumu, hakuweza kufanya kadri ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo wanyama wote katika Misri, angalia kilio kile kilikuwa kwa. Angalia mtu mwingine labda alikuwa na punda tu, alikuwa anafanya biashara ya kuchotea watu maji na kuwapelekea. Sasa hakuna biashara, njaa imeingia kwake. Angalia mwingine alikuwa na farasi anakodisha. Angalia serikali, polisi, majeshi ya Farao hayakwenda kufanya mazoezi ama kwenda vitani. Kama yaliingiliwa na nchi za nje, basi ingekuwa shida, wangekwisha wote. Kwa hivyo hakuna kazi ilifanywa, punda wote walikufa, kwa hivyo hapakuwa na chochote. Je, wapenzi, umefikiria wakati ambapo hii shida itaondoka, ni nani atarudisha mbegu katika nchi ya Misri ya wanyama hawa waliokufa? Lazima uangalie uone Mungu atatumia watu wake kurudisha hizi mbegu, kwa sababu wanyama wote wa watu wa Wahibrania hakuna hata mmoja aliyekufa. Kwa hivyo itawalazimu wa Misri kuanza kununua punda, farasi na wengineo kutoka kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu, ona vile Mungu huwa anawajali, anawaachia mbegu ambayo baadaye itawafaidisha. Basi wapenzi, Farao akatuma watu na tazama, yaani Farao alituma watu kwenda wapi? Kwenda kuangalia kama hii mambo kweli inatendeka kila mahali, kwenda kuangalia kama vifo vya wanyama vinaonekana, kwenda kuangalia ni nini kimetokea. Hapana mmoja aliyekufa katika wanyama wa Waisraeli. Yaani Farao alisema enda uangalie hawa watu, angalia wanyama wao kama wanakufa kama wetu, ili aweze kuthibitisha neno aliloambiwa na Musa. Kwa hivyo alituma watu, nao kweli walienda na wakamletea habari, wakamwambia ni kweli hakuna wanyama ambao wamekufa wa wana wa Israeli. Lakini moyo wa Farao ulikuwa mzito, wala hakuwapa watu wa Mungu ruhusa waende zao. Alikataa bado. Bado roho yake ilikuwa ngumu. Na wakati alipokataa, nini kilitendeka? Mungu alileta ingine, alifuatanisha. Ile ilikuwa ya wanyama. Wanyama wamekwisha katika ile nchi. Sasa hakuna, wale waliobaki ni wanyama wa watu wa Mungu. Na watu wa Mungu ndio watapata faida, kwa sababu Farao itamlazimu aweze kununua kutoka kwao na watu wote wa Misri. Kwa hivyo sasa ukiangalia tunaona ya kwamba tauni ya sita inatumwa na Mungu. Hapa hata hakusubiri sana. Na hii ni ya majipu. Majipu mnaita kwa Kiingereza boils.
Majipu, vidonda vinatoka, alafu vinatoboka, vinatoka majimaji na vinakuwa vidonda. Mnajua hayo majipu yanatokea kila mahali. Hata unakumbuka wakati mmoja sanduku la agano liliweza kwenda huko ambako ilikuwa imepelekwa na hawa vijana. Wakati wa vita watoto wa Eli walipokufa huko kina Phineas na mwenzake, sanduku liliwachwa limetekwa mateka na Wafilisti. Unakumbuka mahali moja Bakshemanzi ilienda mahali pale na watu walishikwa na majipu wakafa wengi sana. Wapenzi, nataka kuambia nini? Je, Mungu akaleta hili jaribio la sita ambalo ni chungu sana, ambalo majipu kwa watu na wanyama. Sasa si wanyama peke yake, analeta kwa watu wenyewe, na wale wanyama wamesalia, wale ambao hawajakufa, basi wanakuja kumaliziwa na majipu. Basi wapenzi, Bwana akamwambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi za majivu ya tanuni. Kisha Musa na airushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Yaani Musa ameambiwa achukue kiasi, yaani wingi wa majivu yaliyo katika tanuru, yale yaliyo katika mahali moto huwashwa, na kisha chukua hizo aende nje nazo mbele ya Farao. Sijui kama alibeba na gunia ama alifunga kwa nguo, akaenda nazo mbele ya Farao. Na wakati akiwa mbele ya Farao aliambiwa akienda aitupe kuelekeza mbinguni. Hiyo majivu ambayo yalikuwa yakienda upande wa juu, na huwezi kuhesabu majivu, hauwezi kujua ni sehemu ngapi za majivu, huwa imeshikana kama unga. Kwa hivyo ikienda alafu itafanya nini? Itapeperushwa na upepo. Ikipeperushwa na upepo itaenda kila sehemu kule juu na kuenezwa katika sehemu zote. Angalia vile Mungu anatenda muujiza. Hataki wingi wa kitu na marori ama na magari za moshi, hapana. Kitu kidogo tu inatumika na anaweza kusababisha mambo mazito sana. Na niliwauliza juzi nikawaambia, je, mkiangalia nzige mnajuaga zinatoka wapi? Lakini wakati zinavamia mahali huja kwa wingi, linakuwa ni wingu, hata linaweza kuleta giza katika nchi. Kwa hivyo Mungu ni wa ajabu, na baada ya hiyo hawezi kuona hizi nzige tena. Huwa zinaenda wapi? Hata mpige na dawa na ndege na nini, baadaye ikija wakati wa Mungu kutumia majeshi yake, kwa sababu hiyo ni majeshi ya Mungu, basi atayarudisha. Sasa anataka kutumia majivu yanayotolewa katika tanuru ili iweze kuleta shida katika nchi hii, na ndio italeta majipu, nayo yatakuwa na mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi ya Misri. Angalia, majipu yatafura, yanakuwa na maji kwanza ndani, alafu anamwambia yatatumbuka, yani yatafura, yatoboke, alafu baadaye ikipigwa na upepo inakuwa vidonda. Angalia uchungu. Sijui kama ushawahi kuwa na jipu moja mahali katikati ya miguu ama mahali pengine kwenye pani hapa kwenye mahali tu uwe na hiyo hauwezi kutembea, hata mikono unaenda kama umeweka namna hiyo, kwa sababu ya vile ilivyo. Hata katikati ya miguu tumewahi kuona hii. Nataka kukueleza tu, hiyo ni moja, pengine ushawahi kuona namna hiyo. Lakini sasa ilikuwa ni kwa wanyama na watu kila mahali, na hiyo majivu ndio itakuwa imeenea katika nchi yote ya Misri, na watu watafura mwili, watakuwa na vidonda, watakuwa katika hali mbaya sana. Angalia adhabu ya Mungu ikija, wapenzi, adhabu ya Mungu ikiachiliwa huwa ni shida sana wapenzi. Sijui kama mimi sitaki kusema mambo kama kina COVID na mengine ati ilikuwa ni adhabu ya Mungu. Sitaki kusema vile, kwa sababu wakati wote mambo yanatokea huwa ni kind, ni hukumu ya aina fulani ambaye katika ulimwengu ya kiroho inajulikana. Lakini wakati wanadamu wameketi chini wakajadiliana wakasema tufanye hivi, hiyo sio hukumu ya Bwana. Hiyo ni wanadamu wenyewe wanajimaliza kulingana na neno la Mungu linasema, mtajimaliza kwa maarifa yenu wenyewe, kwa ujuaji wenu wenyewe, nyinyi ndio mtakaojimaliza. Kwa hivyo tujue ni mambo gani tutasema ambaye ni hukumu ya Mungu na ile ambaye inasababishwa na wanadamu. Kwa hivyo wapenzi, katika Misri kukaja majipu, Yakawaumiza watu, watoto, wamama, wazee, wale wasiojiweza, wanyama wale walikuwa wamesalia nao vile vile. Na unajua mwisho wa hii yote unateseka na baadaye ni kifo. Kwa hivyo wapenzi, usikubali Mungu akaweza kuachilia mambo kama haya katika boma yako. Na tunajua ya kwamba kuna mambo ambayo tunaita mambo ya mila na desturi, na wale waliokufa wafu, mambo ya kufufua wale wafu na kuwaleta na kusema walitaka walitaka. Kwa hivyo kuna mambo hutendeka namna hiyo, na uliona yalitendeka katika Misri. Wale wachawi kina Genesis na wengine walikuwa na uwezo wa kufanya mambo yale, lakini Mungu hasa huwa kiwango cha juu kuliko nguvu zote, kwa sababu uweza wote ni wa Mungu wetu. Basi wakatoa majipu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao, na Musa akayarusha mbinguni, naye yakawa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na wanyama. Basi Musa alienda mbele. Nafikiri Farao alishtuka sana, kwa sababu hakudhani Musa anakuja na hayo majivu kutoka tanuni. Bara alimuona tu anabeba kitu kwa mfano wa kugunia, labda katika ile lebasi lake alikuwa amebeba, amefunga vizuri. Na basi alipokuja mbele ya Farao, hata hakuna maongezi walifanya, hatuambiwi ati waliongea. Tayari Mungu alikuwa amesema fanya hivi. Kwa hivyo haikuwa na wakati Musa waende waanze kujadiliana na Farao. Hapana, Mungu akisema tafadhali, kama wewe ni nabii ama wewe Mungu amekunenea, kwa sababu Mungu anaweza tumia yeyote akwambie fanya jambo fulani, enda, wacha kwenda kuanza kusikizana na watu kuambia sasa niliambiwa hivi, nataka tufanye hivi. Hapana ndugu yangu, wewe nenda sema vile Mungu amekuambia na uondoke uende zako. Na kama Mungu amekuwekea sheria, basi usifanye hivi. Baada ya kusema ondoka uende na usikae kule. Na unasikia hata Biblia ilituambia wakati watumwa walienda na kuhubiri mahali na kutenda kazi, hawakukaa, walikuwa wanaondoka mara moja. Unakumbuka hata nabii mmoja mzee na nabii kijana, wakati ambapo aliambiwa uende na usile huko, yeye alienda, baadaye akaitwa na nabii mzee akarudi akala, baadaye akauawa na simba. Lazima usikize sauti ya Bwana kila wakati Bwana anavyokuambia, kwa sababu Mungu anafanya mambo yake kwa mpangilio. Mungu hafanyi mambo kwa kubahatisha. Mungu akisema amesema na habadiliki. Uangalie neno la Mungu linatuambia ya kwamba ni yeye jana, leo na hata milele. Wanadamu wanaweza kubadilika. Ukiangalia katika Waebrania 13 mstari wa 8, wanadamu wanaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Ukiangalia katika Malaki 3 utaona ya kwamba Mungu habadiliki, wapenzi. Ati mnasema leo Mungu alisema hivi, sasa iko hivi. Hapana, aliambia Musa, nenda hayo mavumbi uyapukute mbele ya Farao, naye itakuwa majipu, hiyo tosha. Kwa hivyo wapenzi, na wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Wapenzi, kuna mambo mengine hata wakati mwingine utacheka wakati unaona muujiza ya Mungu na matendo ya Mungu huyu. Wakati Mungu amefika hasira zake, wakati Mungu amekasirika, anaweza fanya jambo lolote kukuondolea adui wako. Wakati Mungu anaona mtu wake akiingia katika utesi, katika hali ya kuteswa, hali ya kukaa vile ambavyo Mungu hataki, Mungu atafanya jambo lolote ili akuokoe kutoka katika janga hilo. Kwa hivyo ndugu, kitu ama dada, kitu unachotakiwa kufanya ni kumwamini Mungu kwa roho moja na imani moja, na usibadilike ati kwa sababu saa ingine unaona dunia inayumba, saa ingine mtu atakuletea ripoti tofauti. Hapana, usibadilike kwa sababu unaona wakati Musa alitenda kitendo hiki, nini unaambiwa kilitendeka? Waganga wa Misri na ujuaji wao hawakuweza kufanya kitu. Kwa sababu ya nini? Tayari walikuwa na majipu, tayari mikono yao ilikuwa na majipu, mwili wapi, nguo zimeshikana, sasa ni vidonda. Sasa hata ile uganga yao hawana nafasi, kwa sababu wataangalia uchungu ama wataenda kufanya uganga. Hakuna aliyeweza kustahimili uweza wa Mungu, hakuna yeyote. Mtu wa Mungu, ngoja nikuambie, ukiwa kabisa unamwamini Mungu, hata wale madawa gani, hata wale ambao unaita waganga wa aina gani, hawawezi kukuganga wewe, kwa sababu ama wachawi ama wanatumia nini, ama haiwezekani.
Hawa wewe, nguvu za Mungu zikikuzunguka hakuna hatari yoyote inaweza kukuguza. Lakini inahitajika uwe na imani, sio ile ya kubahatisha. Usibahatishe, Mungu habahatishwi. Kwa hivyo wapenzi, waganga katika Misri hawakuweza kufanya madawa zote za uganga, ujuaji wao, maneno yao ya kunena ile wanaongea, ati wazee wamesema nini, ati wafu wamesema nini, haikufanya kazi. Kwa sababu hata katika ulimwengu wa kiroho, nguvu za kiroho za wale waliolala haziwezi kupita nguvu za Mungu, kwa sababu nguvu za Mungu ndizo zina uwezo wote. Kwa hivyo wapenzi, watu wa Misri walipata kupata tabu sana na uchungu mwingi sana kwa sababu ya kuwatesa watu wa Mungu. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa. Yaani Mungu alikuwa amemwambia Musa, huyu mtu bado ni kichwa ngumu tu, hawezi kubali, atakataa. Na lakini alimwambia Musa, alijua kitu kimoja. Alijua Mungu alimwambia ataufanya moyo wa Farao kuwa mgumu ili ajue ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa hivyo wapenzi, angalia, wakati sasa ameleta majipu, watu vile vile lazima ujue wengine wamekufa vile vile. Watu wamekufa kwa uchungu, watoto. Angalia kilio kile kilikuwa katika ile nchi. Angalia vile watoto walilia. Yaani kuna wakati mwingine unajiuliza, na Mungu kweli ana huruma? Hapana, ngoja nikuambie wapenzi, Mungu ni moto ulao. Alituumba sisi na yeye mwenyewe tukimkasirisha basi anaachilia. Hasira za Bwana ni hatari sana, ni uchungu mtupu na hali ya kukereza meno na tabu kabisa. Hakuona wale watoto wakilia, hakufanya nini, alitaka neno lake litimie kwa sababu yeye habadiliki. Kwa hivyo Mungu hafanyi kazi kwa zile hisia, yani zile mnaita emotions. Hapana, yeye akikata amekata, kwa sababu ndani ya Mungu hakuna neno uongo, hakuna mambo ya kujichanganya. Neno lake ni kweli tupu. Na ndipo unasikia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 anasema, ndimi njia na ndimi kweli na ndimi uhai. Kwa hivyo sasa hakuna mambo mengi. Wakati unajua njia na unajua ukweli, unakuwa hai. Hiyo tu ndio Mungu anajua. Mambo mengine achana nayo. Basi akaleta tauni tena ya saba. Sasa ameleta tauni nyingine ya saba. Sasa angalia, mvua, akaleta mvua ya mawe. Ukiangalia hapo katika kitabu hicho cha Kutoka 9 mstari wa 13 mpaka 35. Angalia vile Mungu sasa anazidi kuwaletea. Sasa tuko katika ya saba. Tulianza ya mwanzo pale. Basi Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie. Musa anaambiwa sasa, majipu yanaendelea, lakini sasa Mungu ameona hiyo. Sasa Farao bado moyo wake ni mgumu, ndipo anamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema. Mambo ya Mungu hufanywa asubuhi na mapema. Wapenzi, nataka kukuambia nini? Ukitaka kukutana na Mungu vizuri, amuka kuanzia saa 8 usiku, saa 9, saa 10. Hiyo ndiyo masaa mazuri ya kuomba. Wakati ambapo nayo mapepo yako mikutanoni yao kujitayarisha vile watafanya masaa ya asubuhi, kutayarisha accident za barabarani, ajali nini na vile watafanya, kwa sababu haufanya makutano katika utawala wao wa kiroho ili wajue watafanya, kwa sababu hawezi kuwa kila mahali wakati moja. Kwa hivyo lazima wawe na nyinyi mtakuwa mahali fulani, nyinyi wa malaika waasi mtaenda hapa, nyinyi madimoni mtaenda mahali hapa, na msababishe hatari na mambo mengine. Kwa hivyo wapenzi, hao huwa wanakutana saa hizo za alfajiri, na ndio unaona Yesu ukisoma katika kitabu cha Marko 1 mstari wa 35, Yesu alikuwa anaondoka mapema usiku alfajiri na mapema, anaenda mahali pa faragha, anaenda kuomba. Kwa hivyo hata nasi tunamuiga Yesu, ni lazima tuwe waombezi. Na mambo ya kuomba wapenzi, usijichanganye. Kuna mafundisho mapya sana yamekuja siku hizi. Unasikia tunafunga ya Danieli. Wewe si Danieli, wewe ni wewe, mimi ni mimi. Kwa hivyo shida zangu mimi napeleka mbele ya Mungu. Naweza chukua hiyo 3 na 7, 21 days, lakini sitasema ati najifunga kama Danieli ni kule mboga na nini. Hapana, funga yako wewe ndio una shida, lakini huwa ni mfano unafanya namna hiyo ya 21 days. Wacha kufunga kama mwingine, unaanza kula matunda, unajaza mamboga nini, wengine hata unashindwa ni kufunga gani hii. Kwa hivyo wapenzi, nakuambia nini? Nenda mbele ya Mungu ukifunga na kumuomba, kwa sababu Wewe unajua ni shida gani imekupeleka. Wewe haupelekwi na shida za nini. Kama unaenda kuombea nchi, jua ni nchi unaombea. Kama ni mambo mengine, jua kile kitu unaombea. Lakini usiseme ati naomba kama nani, naomba kama nani. Hapana, omba kama wewe. Mungu anafanya kazi na mtu binafsi. Kwa hivyo wapenzi, wengine hata nasikia wanaambiwa katika mambo ya media, nasikia oh, msiombe ati hata Yesu alifunga siku 40, wewe unafunga 41, unataka kufanana na nani? Ndugu, ngoja nikueleze dada yangu, hautakutana na Mungu kama hauombi. Wachana na mambo mafundisho mengine. Soma Biblia kama unaamini Biblia, maombi ni lazima. Nineve waliomba wakasamehewa. Kumbuka namna hiyo, watu walikuwa na shida walisamehewa. Kumbuka watu kama kina Jehoshaphat waliomba wakasamehewa. Mambo haya tafadhali, Yesu waliomba hata wakati watumishi wa Mungu walipokuwa chumba cha juu walikuwa wanaomba. Wakati tena Paulo na Sila walikuwa gerezani, watu waliomba, kanisa liliomba likiwa kwa meli. Milango ya gereza ikafunguka. Kumbuka katika Antiokia, Mungu wakati anataka kutumia Barnaba na Paulo waende wakafanye kazi, waliomba wakawawekelea mikono. Wacha kutuletea mafunzo mengine, watu waombe. Funga ukitaka, Mungu akikunenea funga, funga siku 3, siku 1, siku 7, siku 5, siku 20, siku 30. Funga kulingana na Mungu anavyokuambia, na Mungu atakuwezesha na mtakutana naye. Siku hizi mambo yameharibika sana, kwa sababu watu wanaomtafuta Mungu ni wachache. Hata wakati wamefunga wanakula kawaida tu, hata wengine wanameza taska na wanasema tunafungaga kidogo, ama unafunga chakula kingine. Funga wakati hata umejaza chakula kwa nyumba, unakiona hivi na uwezi kula, unajitolea mhanga mbele ya Mungu. Unajitolea, miili yetu inakuwa dhabihu inayokubalika mbele ya Mungu, kwa sababu kama tumemwambia maneno imekataa, basi funga. Haleluya! Hata Yesu alitufunza hivyo, na tumeona katika Biblia, tumeona mfano wa kufunga na nguvu za kufunga. Kwa hivyo wapenzi, ni lazima tuwe tunafunga na ni lazima tuombe. Kanisa lisiloomba, wakati utaona kuna shida nyumbani kwako, wakati utaona kuna shida nchini mwako ama mjini kwako, kuna kanisa limelala haliombi. Lakini watu wa Mungu wakiomba, mambo itatendeka. Kwa hivyo wapenzi, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie. Mungu anatoa ujumbe ule ule, habadilishi. Mungu anataka tu watu wake waachiliwe waende wakamtumikie kule jangwani, mahali ambapo hakuna mambo mengine, watamlenga Mungu peke yake. Ndiyo maana ya jangwani, kwa sababu kukiwa na mambo mengine tofauti na mimea na kutengeneza miti, kuchonga miungu tofauti, watu watabadilika tu, wataendelea. Na ndio anasema waende jangwani. Wakati unatafuta Mungu, jinyime mambo yote ndio uweze kukutana na Mungu. Hiyo ndiyo siri iliyopo, na mambo yataenda sawasawa. Mimi nilipojifunza kutafuta Mungu namna hiyo, mimi sisemi ati mimi ni tajiri, hapana, lakini nimetosheka katika Bwana, kwa sababu kitu mzuri ni kuishi na uhai, ni kuishi vizuri, uone at least unapata riziki na unakaa vizuri, na kile kitu unahitaji Mungu anakupatia, na watoto wako Mungu anawalinda. Hayo tu ndio tunahitaji, na unakuwa na furaha nyumbani. Huo ndio utajiri ambao ni mwingi sana. Si utajiri ile inakufanya hata ulali usiku, unaamuka mali yako itaenda nini, mambo mengi. Hapana, Mungu anakupa roho ya kutosheka, content, kutosheka na ile mali Mungu amekupa. Na Mungu anaweza kukufungulia mali nyingi uweze kumtumikia ukiwasaidia watu wake. Ikija unagawiwa watu wa Mungu. Namna hiyo unawalipa mishahara, wanafanya kazi, wengine unasaidia. Ni hivyo Mungu anavyofanya. Na unakuwa mtu ambaye unatosheka na kikombe chako kitakuwa kimejazwa kila wakati kama Zaburi 23. Wapenzi, kwani wakati huo nitaleta mapigo juu yangu juu ya moyo wako Farao, na juu ya watumishi wako na juu ya watu wako, ili upate kujua ya kuwa hapana mmoja mfano na mimi ulimwenguni mote. Sasa Mungu anataka kumguza Farao mwenyewe, anataka kumguza mwili wake, anataka kumguza, anamwambia nitakuletea katika moyo wako. Sasa wewe utasikia yale yaliyo machungu, kwa sababu Mungu amekuwa akiguza pale. Na unajua hata wanyama na watu ambapo wamekuwa wakifa, alimuweka Farao pale akiwa vizuri, ijapokuwa aliumia umia, lakini asife, ili aweze kuona matendo ya Mungu. Na kwa hivyo wapenzi, kwa kuwa wakati huu ningekwisha kunyosha mkono wangu na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa nchi.
Unaona, Mungu anamwambia kwa sasa ningekuwa nishakumaliza Farao, lakini nakuweka kwa sababu ya jambo fulani. Wapenzi, hebu jiulize wewe, Mungu amekuweka kwa nini? Kwa sababu gani Mungu amefanya uwe hai mpaka siku ya leo? Pengine wewe ni mtu mzuri Mkristo, pengine wewe ni mtu ambaye hauamini, pengine wewe uko katika dini yako, lakini kwa yote, kwa sababu sisi ni wanadamu, Mungu amekuweka kwa nini kwa wakati huu? Ukipima ya kwamba ulikuwa na marafiki wengi waliondoka, wengine walipata ajali, wengine walipatikana na janga tofauti tofauti, wengine walisafiri wakaenda nchi za mbali hauwaoni, lakini wewe Mungu amekulinda. Jiulize ni kwa nini? Uliza Mungu, unataka nifanye nini katika ulimwengu wakati huu? Sasa tunajua ya kwamba kulingana na sheria za kiroho, Mungu anamwambia huyu Farao, ningeshakumaliza mapema, lakini siwezi kukumaliza kwa sasa, kwa sababu ni lazima kwanza uone matendo yangu na ujue ya kwamba hakuna mwingine kama mimi. Hakuna, yani hakuna mtu utakaye, hakuna Mungu, hakuna mfano wa Mungu utakayeabudu wa aina yoyote afanane na Mungu. Haleluya, hakuna hata mmoja. Kwa hivyo wapenzi, unaona Mungu anamwambia wazi, ungeshaondoka wewe, lakini tufanye nini? Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii. Mimi nilikuweka katika ufalme. Mimi nilikufanya uwe Farao. Kwa sababu gani? Sababu hii, uone vile mimi naweza kutenda, ndiyo dunia yote iweze kuamini. Mambo mengine yanatendeka wapenzi, ni ili Mungu aweze kudhibitika katika roho zetu na kujua ya kwamba kuna Mungu, ili nikuonyeshe uwezo wangu tena, kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Hiyo ndio sababu maalum wewe uko hai na mimi niko hai, ili tuweze kulisambaza jina la Mungu, watu wengi wajue Mungu. Kwa nini? Kwa vile amekutendea wewe, vile amekulinda, vile amekuweka na afya, vile unaendelea vizuri. Mambo haya yote Mungu ayajue na ayaweke. Dunia ikiangalia inaona, inasema kweli kuna Mungu. Angalia, wakati mwingine wewe ulikuwa katika shida, wakati mwingine wewe jamii yenu ni wa maskini hawangeweza kuonekana, lakini Mungu akainua wewe kati ya watu hao na miujiza ikatendeka kwa maisha yako, ukawa mtu wa maana na ukaanza kuinua familia yenu, ili dunia ijue Mungu anaweza tumia yeyote. Na ndio wengi wetu tumekuwa namna hiyo, kwa sababu sisi hatukutoka kwa familia zenye kitu. Sisi majina yetu haikujulikana, wazazi wetu waliuawa ovyo ovyo tu, walikwenda tu hivi hivi tu, lakini Mungu aliamusha ili tueleze hii habari. Kama sasa Mungu ameninenea, watu wetu wengine hawajui Kiingereza, hawajui nini, wengine hawafikiwi na hii maneno, wengine hata Biblia, wengine hawana uwezo huo na kusoma hizo, na wengine hawakusoma. Akaniambia eleza kwa lugha ambayo inaweza kueleweka na watu wengi ili waweze kulijua neno langu. Na ndiyo maana mimi nafanya hii, nafundisha kwa Kiswahili, najaribu kupitia Roho wa Mungu anifunze niweze kunena ili Mungu anitumie uweze kuelewa neno la Mungu, ili usije ukadanganywa unasema kweli imeandikwa na Mungu yuko namna hii. Kwa hivyo wapenzi, ni namna hiyo, kila mtu ana sababu yake kuwa katika ulimwengu. Kuna wale wanafunza watu wao, kuna wale wanahubiria watu wao, kuna wale wanaenda kusaidia maskini kila mahali ulimwenguni. Namna hiyo Mungu ameweka mtu na mpango wake. Kwa hivyo wapenzi, Mungu alisema wewe Farao nilikuweka pale ili dunia iweze kujua. Kwa nini? Kwa sababu Farao ndiye alikuwa mfalme mwenye nguvu sana, na kama kweli Farao amefinyika namna hii na anaonekana, wafalme wengine walikuwa wanasema kweli kuna Mungu yule ambaye anafinya Farao. Basi nawe je, hata sasa wajitukuza, unaona, juu ya watu wangu, usiwape ruhusa waende zao. Unaona? Yaani Farao wewe, hata ukiwa ni bure namna hiyo ningekumaliza, lakini bado unajiinua mbele ya watu wangu, unajifanya wewe ni mtu mkubwa sana na unajitukuza, yani unasema ni mimi, wacha huyo Mungu wenu. Hapana. Farao, ni mimi nimekubali uwe pale. Tazama, kesho wakati kama huu nitanyesha mvua ya mawe. Sasa Mungu anamwambia Musa, nenda umwambie kesho wakati kama huu, saa hizo, masaa yale. Anasema atanyesha mvua ya mawe, si ya maji, ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haujakuwa huko Misri tangu siku ile ilipoanza kuwa hata hivi.
Ati tangu Misri ilijulikana ni Misri. Hebu kumbuka wakati wa nani? Wakati wa Nuhu. Ndio Misri ilianza kuwa pale. Kumbuka nyakati hizo, wakati wale watoto watatu Jafeth na Hamu na nduguye walipoanza kwenda na kujitenga na kuingia kuwa na mataifa tofauti kule mnarani wa Babeli na mambo kama yale. Kumbuka wakati huo ndio Misri ilianza kuwepo. Kwa hivyo wapenzi, ati tangu siku hiyo wakati Misri ilianza kuwepo, hakuna mvua ya mawe mazito ambayo iliweza kuonekana kama ile Mungu ataleta wakati kama huo keshoe. Kwa hivyo sasa amemuonya Farao, na nilikwambia Mungu hawezi kutenda jambo bila kutoa maonyo. Kwa hivyo wapenzi, basi sasa tuma wasimamizi waingie ndani ya wanyama wako na hayo yote ulio nayo mashambani, kwani kila mtu na kila mnyama apatikane shambani wasioletwa nyumbani, hiyo mvua ya mawe itanyesha juu yao nao watakufa. Basi anamwambia Mungu ni mwenye rehema. Mungu ana huruma nyingi hata kwa adui zake. Kwa hivyo anamwambia nenda uambie watu wako waende mashambani, waende mahali pote wanyama wako nje wakati huu. Wawachukue wote wawarudishe katika nyumba zao mahali wanakaa. Kwa sababu mnyama yeyote ambaye atapatikana nje atagongwa na hii mvua na atakufa. Kwa hivyo hebu niambie, kama wengine walikuwa wanawekwa nje kwenye zizi la nje, hawa watakufa tu, na wale ambao vile vile itawalazimu wawaweke ndani ya nyumba zao, mahali ambapo watawafungia. Kwa hivyo wapenzi, hao ndio watasalimika, lakini wengine watakufa wote, wale watakaokuwa nje. Na hiyo mvua ikinyesha, nataka uangalie hiyo mvua ya mawe. Pengine umewahi kuona mvua ya mawe meupe madogo madogo yamenyesha wakati ambapo kuna mvua kubwa, tunasema mvua ya mahindi. Kwa hivyo wapenzi, hii ilikuwa ni ya mawe, na akatangaza ya kwamba yatakuwa mazito sana. Yeye aliyelicha neno la Bwana miongoni mwa watumishi wa Farao, walikimbia watumishi wake na wanyama wake waingie. Wale ambao walilisikia neno la Mungu walicha, yaani walilisikia neno la Mungu, walikimbia ndani ya nyumba, wakajificha kule na wakakaa. Kwa hivyo, kwa sababu unajua neno la Mungu ni mbegu, wapenzi. Neno la Mungu ukiliamini ni mbegu na inaanza kuota ndani yako. Unaweza ona neno la Mungu ni mbegu. Ukisoma kama Luka 8 chapter 8 mstari wa 11 unaona neno la Mungu ni mbegu. Yaani itaota, itakuwa. Hata ukinena neno ambalo ni la baraka litakuwa na watu watabarikiwa. Wakati sasa wale wanaomcha Mungu walisikia hiyo mbegu ya Mungu, neno likawa ndani yao, wakajua hapa Mungu akinena amenena kwa yale mambo walikuwa wameona. Ingawaje walikuwa wa Misri, walikimbia nyumbani, hawakuweza kuadhiriwa, waliweza kujiokoa nafsi zao. Na yeye asiyelitia moyoni neno la Bwana akawaacha watumishi wake na wanyama wake mashambani, basi hao wote walikwisha. Yule aliyesikia neno la Mungu aliweza kusalimika. Wale hawakusikia, ole wao. Hao wote watamalizwa kule wakati mvua ya mawe itakaponyesha. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbinguni, ili mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanyama wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga na juu ya mashamba zote na katika nchi yote ya Misri. Hata mimea haikuweza kuachwa wakati huu, mboga yote ilipigwa na ile mvua ya mawe. Mambo yalikuwa mabaya. Sasa njaa imekuja tena. Yaani roho ya mtu ikiwa ngumu husababisha familia yake kuumia sana. Na ni mtu mmoja tu katika familia. Ikiwa Mungu anataka uokoke, ikiwa Mungu anataka ufuate njia zake, si uache hiyo mambo unafanya. Hii ndio inatufunza namna hiyo. Ati mtu mmoja anaweza fanya familia ikwishe, anaweza fanya familia ikae kwa tabu sana, anaweza fanya hao watu wataabike sana, na ni mtu mmoja tu. Lakini siku utakubali ndio na ufanye mapenzi ya Mungu, familia inaanza kubarikiwa na unaweza kusimama vizuri. Wakati mimi nilikuwa napitia shida nikiwa katika dini, sikutaka kuokoka, sikupenda wokovu hata kidogo. Sikuwa ninaamini, kwa hiyo niliamini katika dini niliyokuwa. Lakini watoto wangu walitaabika sana, na mke wangu walitaabika mbaya sana. Hata na mimi mwenyewe sikuwa na raha. Lakini wakati nilikubali Yesu ni Bwana, mambo yangu yalibadilika na kweli niko sawa, hasina shida mimi. Shida yangu ni kuishi na kuhubiri neno la Mungu, na familia yangu wako sawa sawa, wameenda. Kwa hivyo wapenzi, nakuambia nini? Wakati mtu mmoja ambaye Mungu anataka kutumia atakataa kutenda mapenzi ya Mungu, anasababisha wengine kuumia. Kwa Kwa hivyo wapenzi, jiulize, wewe ndio unatakiwa? Ikiwa ni wewe, basi kubali na familia yako iweze kusimama vizuri, ama watu walio chini yako waweze kukaa ile inatakiwa. Basi Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo. Ngurumo zikaanza. Kunyosha tu mkono namna hii, ngurumo zikaanza. Angalia, Musa ni mtu mtiifu, mtu anatii. Yeye hapingani na Mungu. Wakati wanaongea na Mungu wanaongea kivyao, lakini akiambiwa na Mungu fanya hivi, anafanya hivyo. Yeye habadilishi. Nataka uangalie ya kwamba wewe, hata wewe na mimi, ni lazima tuwe watiifu. Lazima tuwe tunatii sauti ya Bwana. Mungu akisema tufanye hivi, waacha kutafuta njia zingine za purukushani kujifanya nini. Hapana, fanya vile umeambiwa. Kazi ingine yote ni ya Mungu. Ukiambiwa ombea mgonjwa, umuombee, mwekelee mikono, mwekelee. Usirudi kumfuata tena umuulize ulipona, unasikiaje, uko namna gani? No, hiyo si kazi yako. Wewe umefuata amri ya Mungu. Muombee na useme vile Mungu amekuambia na umwambie kwa heri. Mambo ingine ya kupona na nini ni Mungu. Kwa sababu Mungu anasema hubirini neno hili na miujiza na mengine itawafuata. Haitakuwa mbele yenu, itawafuata. Kwa hivyo wewe hubiri na uondoke, ombea na uondoke, nenda zako, wekelea watu mikono na uondoke, fanya vile Mungu anakuambia na uende na usirudie, kwa sababu watu si wako, watu ni wa Mungu. Haleluya. Watu ni wa Mungu, si watu wako. Wewe endelea na safari yako, wewe kuwa tu mtiifu, wewe tii. Mambo mengine Mungu atafuata, na ndio utaona watu wanapona na nini. Lakini ukirudi hapo utafanya nini? Utaaibika pengine mbele za watu. Usiwe na aibu. Sema vile Mungu amekuambia na uondoke, nenda zako. Watu watapona tu na Mungu atatenda. Neno lile unalonena limetokana katika vilindi vya rohoni, mahali Mungu yupo ndani yako, basi lazima itatenda kazi. Basi akaleta ngurumo kwa sababu ya utiifu wa Musa. Na mara moja na mvua ya mawe na moto ukashuka katika nchi ya Misri. Yaani zile radi zikaanza yaani hakukuwa na amani, watu wanashika masikio. Kuna wengine wakisikia radi hata sasa, wewe msikizaji wangu, wengine huwa hata hawalali wakati ambapo kuna mvua ya radi na ngurumo, huwa wanatetemeka na zinapita pale miale ya radi, mtu anakimbia. Na wakati mwingine zinachoma hapa, zinapasuaga miti, hata nyumba inalipuka moto. Kwa hivyo wapenzi, tulikuwa naambiwa zamani wakati tukiwa watoto tunaambiwa wakati inagonga namna hiyo huwa jogoo nyekundu inatokea mahali hapo, ndio inakuja na moto. Mambo mengi tu, lakini tunajua ni nguvu za Mungu zinazotenda hiyo kazi. Basi kukatokea hizo radi ambazo zinaitwa moto. Bwana akanyesha mvua ya mawe katika nchi ya Misri. Kukanyesha mvua ile ya mawe, mvua kali kabisa kule usiku, watu wakawa katika shida sana. Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe. Ati moto, ile radi iligonga na mioto ikawaka. Nyumba zingine inaonekana zilikuwa na miti zinachomeka, nzito sana ile mawe. Ikigonga inapasua ile mabati ya juu. Na unajua katika kule jangwa huwa wanaweka mchanga ndio wanatengeneza naye matofali ya mchanga. Basi inaonekana mengi yalipasuka na uzito wa yale mawe ya mvua, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Kwa hivyo wapenzi, Mungu anaweza tenda jambo ambalo wewe hautaamini. Kwa mfano katika nchi za Equatoria, ambapo sasa nchi kama zile za kati ambazo hazikuwa na mvua nyingi nyakati zingine, kulingana na majira vile inavyogeuzwa na Mwenyezi Mungu, unaona sasa nchi zile zinapata mvua nyingi sana na watu hawakuwa tayari. Kwa hiyo ndio unaona wengine wanapelekwa na mito, wengine namna gani wanakutwa kama hawako tayari kwa sababu ya mabadiliko. Ni mambo ya Mungu haya, si mwanadamu anasababisha. Kwa hivyo wapenzi, ni lazima ujue Mungu anaweza tenda lolote ikiwa anataka watu wajue yeye ni Mungu. Na ile mvua ya mawe ikapiga kile kilichokuwako kule mashambani. Binadamu na wanyama, haikuchagua. Wale walikuwa kule mashambani hawakufanya vile Mungu alisema waende manyumbani, basi walimaliziwa kule. Katika nchi yote ya Misri, hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashambani. Miti ilivunjika, mimea iliharibiwa. Wakati Mungu amekasirika, unajua Mungu ni mwingi wa hasira, lakini huwa hakai na hasira. Yeye ana neema, ana rehema nyingi sana Mungu. Lakini unajua vile vile yeye huwa na wivu wakati ambapo anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Ukisoma katika kitabu hicho hicho cha Kutoka 34 mstari wa 14 anasema jina lake ni mwivu. Kwa hivyo wapenzi, Mungu aweza kutenda jambo lote.
Na Mungu akisema ametenda habadiliki. Kwa hivyo wapenzi, watu wengi walikufa katika Misri. Na tunaona nini? Katika nchi ya Goshen peke yake walikokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Sasa angalia kule Gosheni, kule ambako mto Nile unaingia katika Mediterranean Sea, sehemu ile ya utajiri wa ule mchanga mnono tunaita silt kwa Kiingereza, ambapo wana wa Israeli walikuwa wamekwenda kukaa huko siku za Yusufu. Aliwaambia waseme wataenda kaa kule Goshen, wao wanachunga kondoo na zinginezo. Huko mvua ya mawe haikufika, Mungu aliificha. Na nakwambia kitu moja wapenzi, kuna wakati watu wa Mungu hata wakiwa katika mikutano ya crusade, huwa Mungu anawapa hata uwezo wa kusimamisha mvua na kuiambia iende sehemu nyingine. Mambo mengine watu wa madini hawaamini mambo haya, lakini nakwambia Mungu yupo na ana watumishi wake ambao wanatenda kazi kulingana na Mungu. Na ukiwaona si watu unaweza kumpa heshima sana, ni watu wanashuka mbele ya Mungu, watu wanyenyekevu, watu wanamuogopa Mungu. Lakini wale vichwa ngumu, basi Mungu huwa hatumii watu wa aina hiyo wenye kiburi. Mungu anataka watu walio roho yao ambayo imeshuka kwa Bwana na wanampenda Mungu wetu. Kwa hivyo wapenzi, utaona ya kwamba Farao akatuma watu na kuwaita Musa na Haruni na kuwaambia, mimi nimekosa wakati huu, Bwana na ni mwenye haki na mimi na watu wangu tu waovu. Sasa unaona anatubu kwa Musa. Badala ya kumwambia Mungu atubu, hata kwa nyumba yake Mungu angesikia. Lakini sasa anatumana kwa Musa na Haruni, anakuja anatubu mbele yao. Yes, ambia wanadamu vile unataka, lakini siri kubwa mwambie Mungu, kwa sababu wakati unamwambia Mungu mambo yanaenda vizuri kabisa, kwa sababu yeye Mungu anafurahi wakati tunamueleza, Baba, tumetubu na tunakuja mbele zako, tunaomba msamaha wako. Ni vizuri kuliko kwenda kwa mwanadamu, kwa sababu that is a third party, italazimu kuzunguka. Lakini ni vizuri kwa sababu Mungu alikuwa anawatumia. Lakini sasa unaona imechukua muda. Ametubu mbele ya Musa na Haruni, anawaambia mimi ni mtenda dhambi, kwa hivyo tafadhali mimi na watu wangu tumetenda dhambi. Amekiri. Amekiri kwa nini? Amekiri kwa ile shida imeingia, wanyama washagongwa, mainzi, nzige, nini, wanyama wengi, mambo mengi yametendeka Misri, machungu machungu. Sasa akaona ai, imekuwa zaidi. Kwa hivyo anasema, akawaambia sasa nawaombeni, nenda mkamwombe Bwana, kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizo kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu, msikae zaidi. Anamwambia nenda uambie Mungu wako sasa, enda umwambie Bwana. Na hapa nataka ushike jambo moja, kwa sababu nilikuambia tangu mwanzo, majina haya matatu uende ukiangalia vizuri sana, kwa sababu ukiyajua hautashinda unapingana mambo ya Mungu saa yote. Kuna mtenda Bwana, the Lord, ndiye anatenda kazi, muumbaji ni neno, neno ni Mungu. Na kwa hivyo wapenzi, neno ndilo linatenda kazi. Na jambo lingine ujue, Mungu wenu inaelekea Bwana Mungu wenu. Inakuwa namna gani? Mungu wenu. Wakati unaona jina Mungu, unajua Mungu ni roho. Kwa hivyo ni neno na roho. Haya mambo mawili angalia, neno likitoka saa hii, angalia nyumbani kwako mahali umekaa, ama mna nani hapo, hebu muite jina lake. Kama umenyamaza hivi hawezi itika, lakini ukiitana mara moja, we fulani, utaona mara moja amekuangalia. Kwa nini? Kwa sababu neno limetoka na limeenda na nguvu za roho zimemfikia, kwa hivyo amefanya. Kwa hivyo nataka kukuambia nini? Neno na roho ndizo zinabadilisha. Kwa hivyo wapenzi, ukielewa hii hautasumbuka tena. Hata kwako utakuwa mtoto ameshikwa na joto, unamshika, unaomba, bariki huyu mtoto, unakatana na hii magonjwa, na unaona mtoto hiyo joto inakwisha na anakaa kwa sababu nguvu ya neno ni neno, ina nguvu. Na ndio unasikia katika kitabu kile cha Methali 18 mstari wa 21 inasema, nguvu zote ziko kwenye ulimi, ya kifo na ya uhai, na utakula matunda yake. Wewe sema umeshindwa, utashindwa tu. Sema umeshinda, utashinda. Kwa hivyo wapenzi, lazima muelewe neno ya Bwana, the Lord, haleluya, neno na Mungu Roho. Kwa hivyo mambo haya ukielewa vizuri, utaelewa ni kazi gani inafanyika, na mwanadamu anakuwa pale mfano wa Musa. Kazi hiyo inaendelea, na ndio unaona mambo makuu yanatendeka, na vile vile pingamizi, yani huyu Farao. Kwa hivyo angalia vile wanaenda wakishindana namna hiyo, uweze kuelewa ni nini kinatenda kazi hapa. Ni Mungu, Bwana na Roho.
Haleluya. Kwa hivyo wapenzi, Musa akamwambia, lakini sasa Farao amemwambia mtaenda hata chelewa zaidi. Ukiambia Mungu aondoe hii mvua imekuwa zaidi na ngurumo zake, aondoe tu, hamutakaa sana, mtaondoka. Unaona, hajasema mtaenda mara moja, hamutakaa sana, hamutakawia. Unaona, yani mwende zenu msikae zaidi. Yani mtakaa lakini mtaenda, lakini hajakubali waondoke. Kwa hivyo Musa akamwambia Farao, mara nitokapo mjini nitamwinulia Bwana mikono yangu, na hizo ngurumo zitakoma, wala haitanyesha mvua ya mawe tena, ili upate kujua ya kwamba dunia hii ni ya Bwana. Ili upate kujua ya kwamba dunia hii ni ya Bwana. Yaani dunia hii inasimamishwa na neno. Dunia hii, hata uangalie mambo yanayotendeka, mambo yanayofanyika, yote yanatendeka kwa neno. The Lord, Bwana, ambaye hakuna chochote kinaweza kuwa bila neno kuwa ndani yake. Ndivyo Wakolosai 1 mstari wa 17 inasema, chochote unachoona ndani yake ni neno kimefanya iwe namna hiyo. Kwa hivyo wapenzi, lakini wewe watumishi wako najua ya kuwa ninyi hamtamcha Mungu bado. Yaani mimi Musa najua wewe na watumishi wako hamjamuogopa Mungu, hamjamuheshimu Mungu bado. Lakini nikitoka mimi nitainua mikono yangu. Unajua watu wa Mungu, wanaume, wakati mnaomba inueni mikono yenu juu. Hata Paulo alisema wanaume wanapoomba wainuage mikono yao juu. Hata Musa anatuonyesha wanaume wainue, kwa sababu hao ndio wanaobeba mbegu. Hawa ndio wanafanya dunia iongezeke ama ikose kuongezeka. Kwa sababu mbegu zikidhoofika ndani yao hawarudishi shukrani kwa Bwana, basi nchi inakuwa na ukame na mambo mabaya yanatendeka. Wapenzi, ninyi ndio wachungaji, nyinyi ndio makuhani katika nyumba zenu. Kwa hivyo mjifunze kuomba mkiinua mikono. Hata Waislamu, hata wengine watu wa dini, utakuta wanainama na baadaye wanainua mikono yao juu. Lakini Wakristo siku hizi jameni, watu wa Pentekoste, wachia tu pale, kwa sababu hawa wakati mwingine hawafanyi vile Mungu anataka, wanafanya mambo tofauti. Lakini naomba Mungu, wacheni tufuate neno kama lilivyo, kama vile ambavyo kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 22 inasema, mtende neno kama linavyosema, sio tu kusikia, fanyeni kama vile neno linasema. Haya basi, kitani na shairi zilipigwa, maana shairi ilikuwa ni misuke na kitani zilikuwa kutoa maua. Yaani mimea yote ile ilikuwa imeanza kuchipukiza, ile ilikuwa inaanza kutoa mbegu ili itoe maua, ianze kutoa mazao, ndio hii shairi. Na vile vile ambaye ni kitani, zile ambazo zilikuwa tayari zinatoa maua, zote zilipigwa, hiyo yote ikakwisha. Kwa hivyo ujue mwaka huo, wakati huo hakukuwa na mavuno, kwa sababu yale mavuno yangetokea yote yameharibiwa na hakuna kitu watavuna, kwa sababu tayari zote zimeathiriwa. Lakini ngano na kisemedhu hazikupigwa, maana zilikutwa hazijakuwa bado. Yaani hizi ndio mbegu na kisemedhu ni zile mnaita ngano and the barley, yaani the wheat and the barley. Hizo hazikuweza kwa sababu tayari zilikuwa hazijatoa zile mbegu zake ambazo huwa zimetokea, zilikuwa bado zimefunikwa na yale matawi magumu, kwa hivyo hazikuweza kuharibiwa. Kwa hivyo hiyo iliweza kustahimili ile mvua kubwa ya mawe, zililala chini na baadaye joto likija zitasimama. Kwa hivyo wangepata mavuno ya ngano na kisemedhu. Kwa hivyo wapenzi, Musa akatoka mjini kutoka kwa Farao, akamuinulia Bwana, yaani neno, mikono yake, na zile ngurumo na ile mvua ya mawe zikakoma. Wakati mtu wa Mungu atainua, wakati mtu wa Mungu atatenda mapenzi ya Mungu, wakati mtu wa Mungu atatii sauti ya Bwana, Mungu atasimamisha ile janga yote iliyopo katika nchi, hata katika kuanzia familia yako mpaka katika nchi. Watu wa Mungu wakiinua mikono na waombe, nchi inakuwa sawa sawa. Kumbuka bana, kumbuka wakati Elijah, si miaka 3.5 hakukuwa na mvua siku ya Ahab na Jezebel. Wakati alisema sasa twende mlimani, akainua mikono hivi, Mungu akashuka na moto, nchi yote ilibadilika na mvua ikanyesha. Biblia inasema alimwambia Ahabu, anza mbio na farasi yako kwa sababu kunanyesha mara moja. Na wakati akienda, Biblia inatufundisha vile vile ati Elijah alikimbia kuliko farasi wa Ahab, naye alifika Jezreel mbele ya Ahab. Kwa hivyo wapenzi, naangalia nini? Mungu akinena amenena, na mambo ya Mungu ni mbio mbio yanatendeka. Haleluya. Kwa hivyo hata wakati wewe ni maskini sana, haukuwa na kitu, na wewe ni mtiifu, Mungu akataka kukubariki, atakukimbiza kimbiza. Watu wengine watauliza kwani ni nini huyu mtu anakuwa namna hii? Amepata mali namna gani nini? Wengine watasema wewe Masonic, wengine sijui wanasemaga nini, wengine majina mengi, wengine umeenda kwa wachawi. Lakini nikwambie, kama ni Mungu amekubariki, amekubariki. Waseme vile wanataka. Kwa hivyo wapenzi, hivyo ndivyo unavyoona alipoinua mikono tu, mvua ikatulia, haikunyesha tena, ikaziba kila kitu. Kwa hivyo haikuendelea. Farao alipoona ya kwamba mvua na mvua ya mawe na ngurumo zimekoma, akazidi kufanya dhambi na kufanya moyo wake mzito, yeye na watumishi wake. Alipoona tu mvua imesimama na akaona ya kwamba mawe hayapo tena, roho ikarudi pale pale, kichwa ngumu, akawa tena hamwendi, mtulie kwanza, nani watatufanyia kazi? Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, naye hakuwapa wana wa Israeli ruhusa waende zao kama Bwana alivyonena kwa kinywa cha Musa. Kwa hivyo akawa kichwa kigumu tena, hakuwakubalia. Wapenzi, unaona Farao anazidi kuwa mgumu, na kwa hivyo wakati ujao tutasoma somo la 10 katika Kutoka 10, tuone itaendelea namna gani. Unaona Farao ni mtu aina gani? Ni mtu mgumu sana, ni mtu ambaye hata haumuelewi vizuri, kwa sababu akisema hili yeye ni kipindupindu, anapinduka tena, akisema hivi tena anageuka. Wapenzi, Mungu awabariki na muweze kusubscribe ili tuweze kuendelea kusoma pamoja, na Mungu wa rehema awabariki na muwe pamoja naye. Baraka ya Mungu iwe pamoja nanyi. Amen.